Chief Officer yetu ndugu yangu Sharif na wale wote ambao wako hapa. Asalamu alaikum kwa mara ya pili. Yangu ni nukta mbili peke yake. Kwanza, watu wetu wengi hawajui jukumu ya senator na hawatofautishi kazi ya senator na kazi ya viongozi wale wengine tulichagua. Kulingana na katiba, Article 9 of the Kenyan Constitution, kazi ya senator ni ku oversight serikali ya ugatuzi. Na hii ofisi ya senator haina budget. Ile budget ambaye hii ofisi iko naye ni operation cost, kitu inaitwa, na hii ni gharama ambaye senator anafaa kuzuru kwa hizo kaunti zote 40, 47, si Isiolo peke yake, 47 counties, ndio ende aangalie vile matumizi ya resource ya county ina na devolution ikikataa kufanya kazi, makosa sio ya governor, makosa ni ya ma MCAs. Hawa ndio primary responsibility ya kuangalia hizi rasilimali, na lazima, kwa sababu Mwenyezi Mungu akitujalia tunaenda uchaguzi, msije mkifanya blunder kutuma wale hawajahitimu kufanya hiyo kazi ya ma MCAs, kwa sababu unaweza patia governor ambaye ni strong, alafu hao vijana ambayo tunawatuma huko ama akina dada ambaye wanaenda huko county assembly washinde kufanya kazi yao. Nukta ya pili, hii ni msimu ya uchaguzi. It is almost, Mungu akitufikisha, tumebakisha muda chache sana, na mi naona ya kwamba ile by election ya Ol Kalou iliwafungulia watu wengi macho. You cannot bribe voters at the last hours using their own resources. Hiyo sasa imekuwa ngumu because with all that resources, the government machinery that is at the disposal, hiyo by election kila mtu ameona vile ilienda. So badala mnatukana viongozi kwa social media, mwende mfanye hiyo maamuzi hapa kwa debe kwa njia ya ustaarabu. Hawa viongozi njia ya kutoa pekee ni hapa kwa debe, na tusije ambaye ni watu ambaye wanatukana viongozi kwa social media, propaganda, hiyo maneno tuache. Sisi mutakuwa na fursa ya kuchagua viongozi. Ile ingine tusije tunategemea wanasiasa, kwa sababu hawa interest yao wakipata viti wanapotea. Labda moja moja kama Fatuma Dullo seneta yetu tunaweza mpata hapa hapa, lakini muhakikishe ya kwamba ile viongozi tunaochagua ni wale ambayo tunaweza wapata kwa rahisi kwa ofisi zao. Hiyo ndio muhimu, kwa sababu tusipopata hawa kwa ofisi hakuna maendeleo mnasubiri hapa. So kwa hayo machache, sisi tuungane, tudumishe amani, tupendane kama jamii ya Wanasiolo, irrespective of nani atakuwa governor, nani atakuwa senator, nani atakuwa women rep. So lazima tupendane. So inshallah taala tukifika hiyo wakati, hata mimi niko na azma bado ya kuwania kiti ya ubunge ya Isiolo Kaskazini. So inshallah taala tuko pamoja. Pia madam yetu, sister yetu mkubwa, Madam Zamzam pia wako hapa. Sisi tutapangana huko mbele inshallah taala.